Okay. Yes. Yes, Mr. Yusufu na Mrs. Dorcas mnaweza mkaingia. Ah, yes, karibu.
Yeah.
Yes, karibuni sana. Salama huko.
Okay. Tupo leo.
Yes, Yusufu.
Naam, dokta.
I say karibuni sana kwenye huduma zetu eh. Mimi naitwa Dr. Mashauri kama nilivyojitambulisha. I say tumefanya hatua kama jinsi mlivyotarajia. Yes, na katika kupima vipimo nimepima vipimo mbalimbali. Ya majibu yako vizuri. Kwa hiyo tumepima mkojo, kwenye njia ya mkojo hakuna uchafu. Tumepima damu, ukimwi hauna. I say hivyo hivyo hata magonjwa mengine ya ngono kama magonjwa ya kaswende na kisonono hauna. Kwa hiyo asante, hongera sana kwa kujilinda vizuri.
Asante sana. Da.
Safi sana.
Okay.
Yes.
Kofia.
Kwa tunaelekea kwa Mrs. Dorcas. I say nampa hongera Dorcas maana majibu yapo vizuri pia. Tumepima naye pia virusi vya ukimwi hana, yuko safi, yuko negative. Magonjwa mengine ya ngono kama vile kaswende, kisonono, gono hana kabisa. Kwa hiyo hongera sana, amejilinda vizuri, hana magonjwa yoyote. Yes, labda nitoe hongera kwa Mrs. Dorcas maana ameonekana mjamzito miezi 2.
Eh?
Yes, hongereni bwana.
Sio kweli. Naomba uangalie tena kwa mara nyingine. Mimi siwezi kuwa mjamzito. Napata wapi mimba? Naanzaje kwanza? Hapana dokta, naomba urudie.
Ah, Dorcas, tayari vipimo vyote tumepima. Haya ndo majibu ambayo yapo sahihi.
Dokta, wala usihofu. Dokta, kiukweli asante kwa majibu yako, na mimi yako sahihi. Ila no, don't touch me. Naomba tu nitaongelea muda.
Yusuf, kwani sio mkeo?
Dokta, utaelewa tu hali kwamba ngoja twende basi.
Si. Hawa ni wanandoa kweli au?
He? Rodrick. Wewe umemua baba? Rodrick.
Wala sio baba tu. Sio baba, yani sio baba tu. Mimi Rodrick. Samahani nikuulize.
Uliza kaka.
Mimi naitwa Rodrick. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Ashura. Ni jina nzuri. Sasa wewe ni mwenyeji wa huko?
Ndiyo.
Ah. Sasa huu mtaa mimi sijauzoea sana kivile. Kuna kaka mmoja hivi nasikia ametoka Afrika Kusini. Sasa sijui nyumbani kwao ni wapi, sijui kama umepata hizo taarifa.
Mgeni yupoje?
Kiukweli mimi sijamuona, simjui, ila tu ametoka Afrika Kusini. Sasa sijui kama umeshakuwa na hizo taarifa.
Hapa kuna mkaka mmoja amefika, sijui ametokea wapi, kama ndio kwa Afrika Kusini. Anaishi huku bila kupeleke.
Da Ashura, nitashukuru sana.
Si ndio yule ameoa siku hizi?
Ndio huyo. Ndio huyo, kama ameoa kabisa ndio yeye. Huyo huyo, naomba nipeleke.
Haya, njoo tuende.
Huku. Nitashukuru sana, unajua kama nitakupa zawadi.
Nina shida naye sana. Ngoja. Na? Ndio hapa eh?
Ndio hapa.
Nashukuru sana. Kwa hiyo wewe rudi, mimi niingie mwenyewe. Sawa? Asante. Nafikiri hapo zitakuwa zimeenea. Nafikiri hapo mama zitakuwa zimeenea. Kwa hiyo sina deni tena, 2.5 milioni za kwako hizo.
Sawa sawa.
Kinachofuata tu ni mimi sasa unipe mke wangu niondoke naye, sababu sina deni. Mimi sikutaka tutumie mambo ya wajomba wengine. Keshi keshi basi.
Sawa kabisa. Naona hela zimekuja. Nitaenda kumchukua mke wako sasa hivi tu. Naenda kumchukua sasa hivi nikulete naye.
Mama, hakuna kwenda kumchukua, twende. Kama ni kwenda twende wote. Mama, mimi mkorofi hapo mama. Kwa hiyo mimi nahitaji tu ni mke wangu hapa. Basi.
Mimi naona wewe ungerudi kwanza, afu baadaye mimi nitaenda kumchukua afu ndio utakuja kumchukulia hapa.
Mama. Mama, naomba mke wangu. Mama, naomba mke wangu.
Naomba upanga tena.
Pesa ndio nilihitaji na pesa tayari nimeshaweka 2.5 milioni. Mama, naomba mke wangu. Hapa sitoki. Nasema kama mke wangu yuko mbinguni basi twende mbinguni nipate mke wangu. Mama, tulia kwanza. Tulia kwanza. Nasema tuongozane twende tuchukue mke wangu.
Twende.
Nasema twende mama. Twende mama, twende. Mimi sihitaji kabisa.
Subiria naenda kumchukulia.
Nisubiri mimi. Mimi mama nasema pita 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 twende. Mama. Njoo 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 njoo. Mama nasema twende.
Shusha sasa upanga.
No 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 no. Twende. Twende.
Wasinidharau watu, wasinidharau.
Mama.
Nitaenda kumchukua. Shusha kwanza upanga.
Nasema twende.
Ficha kwanza upanga.
Nasema twende. Upanga wa kwangu wa kwako. Twende. Twende huko.
Utakai kuwa na hasira hivi. Watu wanakaa wanajadili mambo na yanakuwa vizuri. Kwani wewe hasira, kwani unafikiri hasira italeta suluhu?
Kaka, hapana kaka. Hauwezi kunifanyia hivi. Hebu angalia, eh? Nimeharibu, nimeacha kazi zangu, nimepoteza pesa zangu nauli kutoka kule hadi huku. Kwa sababu mwanamke kama huyu.
Kwa unafikiri mimi naweza nikakufanyia kitu kibaya, utoke South Africa hadi hapa, afu nikufanyie kitu kibaya? Wewe tulia, tujadili, tuangalie kipi cha kufanya.
Sasa angalia na ujauzito mimi nitaupeleka wapi? Alafu tena mimi sijui babake mwenye hii mimba ni nani. Ah, mimi siwezi. Hapana, hapana.
Sikiliza mdogo wangu. Hakuna kitu kitakachoharibika. Tunakamata jitihada ya kwenda kuonana na wazazi wake. Tutaonana na ule mama yake. Hakuna muda mrefu.
Twende aturudishie pesa zetu. Na wala mimi siwezi kwenda na huyu mwanamke tena South Africa.
Hata mimi siwezi nikakubali uende na mwanamke ambaye ana ujauzito bwana. Mimi sikupenda kitu kia hivi kitokee.
Yaani mimi siwezi nikataka kabisa. Nishasumbuka sana. Nishasumbuka sana. Nishasumbuka. Nataka mke wangu, sawa? Nasema mkaa mjadili mkuhusiana na mke wangu.
Sasa hapa tafadhali kwanza naomba utumie ustaarabu.
Ndio nasema nyote hapa.
Kwani mbona unazidi kutishia tishia watu na mapanga hivi? Kwa nafikiri mambo yataisha na ukali. Kuja tulia, tukae tujadili, tumalize mambo. Kwani wewe unafikiri sisi tumetegemea kitu kia hivi tunafurahi? Sisi tunafurahi.
Kwani ulienda kuchukua mtu ambaye hata kufurahisha, si ndio? Kaeni mjadili, mimi nahitaji niende na mke wangu. Haitowezekana mke wangu aolewe tu na mimi mume wake nipo Rodrick.
Je, mtavimaliza tu polepole jamani.
Tutamaliza, lakini naomba ungetuachia kwanza muda. Kesho tutakupatia mke wako. Tunawakabidhi mke wako na tunamaliza kila kitu. Sababu wanatuchanganya kichwa, kututishia mara nini.
Oh, okay. Hiyo ndio point. Mimi Rodrick naondoka. Kesho asubuhi alfajiri saa 12 anakuja kuichukua mke.
Haya bwana, haya.
Mama una bahati wewe, una bahati. Una bahati wewe. Kesho asubuhi.
Kaka, mimi siwezi kuishi. Kwa hali hii yani mimi siwezi kuishi. Bora tu nyinyi mfanye mchakato wenu, mimi nirudi. Maliza mchakato wenu, mimi nirudi nyumbani.
Kwa hiyo mama, ndio hivyo tumeshamleta Wako. Sababu mama, mimi nilikuwa nakuheshimu sana na sikutegemea kama unaweza ukatuoesha binti ambaye ni mke wa mtu. Afu mume mwenyewe Chapombe anatutishia kutuua. Ndio hivyo tumemleta mtoto wako, tumeshamkabidhi mikononi mwako, kwa hiyo tunahitaji uturudishie hizo hela, tuangalie tutatembelea sehemu nyingine.
Yule mwanangu alikuwa hajaolewa na mwanaume mwingine. Ningemuoza mwanangu kweli na mlevi? Na alikuwa hajanipa hela zozote zile na nimeshapata mtu mwenye ana hela. Yule ni mlevi, aweza kaoa mwanangu. Na ndio maana nilikubali nyie muoe kwa sababu mtampeleka mbali. Alafu nimeshapata hela. Nikataa hela na Chapombe hana hela.
Sasa mama, kitu kikubwa na kibaya zaidi ambacho umetufanyia, unatuoesha binti wako mjamzito. Mjamzito. Sasa kwa ulitegemea tumfanyeje? Si tumpeleke wapi? Anakuja na ujauzito wa mtu mwingine. Kwa hiyo unategemea tufanyeje kweli mama? Sisi hatutaki ugomvi, tunaomba utupatie hizo hela, basi mambo mengine utabaki unapambana na Chapombe wako, si tuangalie cha kufanya.
Mimi naona kama vile hamtaki mtoto wangu. Kwa sababu nimeshakuja na maneno mengi, sijui nini, mimba ni nini? Mimba si mnaficha tu hiyo mimba na anaenda nayo tu, mnampeleka kwa mbali huko. Kwa hiyo kama mnaona hamtambeba mtoto wangu, ngoja kuna nusu ya hela iliyobaki, lakini hela zingine nimeshawapelekea wanangu wanasoma huko na huko, na zingine tumeshatumia. Nyewe mnaona hapa kijijini sisi tunatumia ni hela. Kwa hiyo kumebaki nusu ya hela nitakuja kuwapeni kwa sababu hamtaki mtoto wangu.
Hapana. Sikiliza mama. Hela nimewapatia hela keshi kabisa. Sasa inakuwa vya nusu tena kiaje? Wewe ungetupa hela, kwani unafikiri sehemu tutaenda tafuta mwanamke tutapana hiyo nusu? Wewe ungeleta hiyo hela yote ya kuenea. Basi tuachane wazima.
Kaka, mwache alete hiyo nusu.
Analetaje nusu?
Mwache tu alete hiyo nusu. Haina tatizo.
Aya, msubiri nichukue hizo hela zenu.
Usingekubali hiyo nusu bwana.
Hamna. Mambo tu ni ya kupita. Na mimi ninachofia ni kwamba usalama wangu hapa kijijini kwenu. Alafu pia kazini nishachelewa, kwa hiyo natakiwa niwahi kurudi kule. Sijui naelewa kaka. Achana na hivyo vyote, pesa ni mambo ya kupita tu.
Haya basi.
Haya, wewe mwache tu alete, kama itakuwa 500,000, kama itakuwa milioni 1 hiyo. Nitaenda na hizo hizo, haina tatizo.
Basi. Kwa ukiangukia shimoni hautatoka bila kukwaruzikana na
Hela zilizobaki ni hizi hapa, kwa sababu na mimi na matatizo mengi na watoto wanasoma huko, nilikuwa nishatuma hela huko. Na zingine nilikuwa nishamnunulia mke wenu tuma vitu kwa sababu azidi kupendeza. Kwa hela zilizobaki ni hizi. Hizi hapo baba yangu, ndio zilizobaki hizo baba.
hivi kweli mama. Yaani mama kweli. Kwa kiasi kia hela tulichokuletea hapa, hizi ndio hela ambazo unaweza kutupatia kabisa.
Ndio zilizobaki hizo.
What? Kaka. Hebu 2 million. Oh my God. Pesa zote nilizompa. Eh? Milioni 2 mama. Hivi unaweza kuniambia kwamba hizi ndo hela zilizobaki kama shilingi ngapi? Shilingi ngapi hizi?
Ndio, mlinipa hela niwawekeeni au zilikuwa ni za kutumia?
Eh?
Nishazitumia zote.
Unasema nini?
Hamkuniachia hela aseme mimi niwawekeeni hizo hela. Mlinipa nilikuwa za kutumia, nimeshazitumia, nasomesha watoto huko na huko.
Unasema nini?
Kwani mama hivi kuna wiki ngapi tumeleta hizi hela?
Nasema leo nipate mke wangu sasa hivi nitasema.
Huu pumbavu. Kaka naomba tuondoke.
Mimi nasema leo siachi. Ya pesa yangu natoa mke wangu atu hapo sioni. Ah, kisa nini wewe? Ah, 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 wewe. Njoo, sema rudi. Rudi huku. Rudi huku.
Sababu kama mke wako tumeshamwacha kule.
Ah.
Mke wako tayari tumemkabidhi familia. Kwa hiyo wale watakupatia watapa mke wako.
Ah. Nasema ngoja. Mke wangu yuko wapi? Sasa kwenda ku Nasema hivi, mke wangu nimeshaweka hela, pesa yote mmechukua. Naomba mke wangu, mimi nampenda mke wangu.
Umenipa pesa ngapi wewe? Unanikosesha mali hapa, nilikuwa nishapata hela nyingi, unanikosesha mali. Nendeni na mke wako. Nenda kamtafute kwenye yuko au muondoke mtoke hapa.
Nakuheshimu sana mama, unajua mimi CHAPOMBE. Nitaweka hasara hapo. Nakuja kwa heshima kubwa, nakupigia magoti mama, nipe mke wangu mimi niondoke. Full stop basi. Mama hapa nisiondoke hadi nipate mke wangu. Mimi nasema mimi nataka mke wangu hapa. Nimeshasema nataka mke wangu.
Mbebe mke wako, mshanikosesha hela hapa. Mbebe muende nyote, mshambebesha na mimba. Mpaka mimi nakosa zangu hela. Wewe CHAPOMBE utanipa nini wewe? Dorokasi! Dorokasi! Njoo ende na mume wako.
Dorcas mke wangu. Dorcas mke wangu. Mama, nakupenda, nakupenda sana, nasumbuka sababu yako.
Unakubali wasauza wanakuja hapo wanakubali kumbe umeshakuwa mimba. CHAPOMBE nakupa mimba nakubali tu, nendeni, nendeni. Mshanikosesha hela. Sitaki hata kukuona wewe na mme wako, sitaki kuwaona hapa, nendeni.
Mama, chukua mizigo yako. Mama, mimi nasema asante, nimeona Dorcas wangu. Mama, twende. Kama nguo nitanunua, kama vitu vingine nitaleta.
Nendeni, nendeni, nendeni na mume wako.
Nina pesa mimi.
Unakubali anakubebesha mimba, tunakosa hela za sauza.
Mimi Rodrick.
Na hivi tunaanza kama vile kudaiwa. Unakubali kweli na kumbe uko mjamzito? Hebu ondoka, nendeni.
Mama, mimi naendaje hivi lakini eh?
Utaenda na nina gari?
Dorcas, nina pesa, nina pesa, nitakupa kila kitu unachohitaji, nina pesa mimi.
Nikutafutie gari uende naye au pikipiki? Nendeni, nendeni.
Kama mimi naendaje na huyu eh?
Nenda na mume wako, mmeshanikosesha hela hapa na unakubali kubeba mimba na kwa CHAPOMBE hapa, nendeni.
Dorcas, Dorcas.
Nendeni. Sitaki kuwaoneni hapa, nendeni.
Mama, asante. Mungu akubariki sana. Twende. Twende bwana. Wewe mimi ninateseka, nimepata pesa, unatakiwa kula pesa zangu.
Bwana mizigo. Mbona mizigo hii?
Habari ya asubuhi. Ni kwamba mimi ndo naondoka.
Unaondokaje? Mbona hatujaongea? Mbona haraka hivi? Na tuko pamoja lakini toka jana hujaniambia kama utaondoka leo.
Ni kweli imetokea ghafla kwa sababu hata nimepokea simu kutoka marafiki zangu kwa unahitajika kazini. Alafu isitoshe nimeona hali ya huyu jamaa sio ya usalama. Kwa hiyo nimeamua tu niachane na maswala tu nirudi kijijini. South Africa.
Kwa unahofia usalama wako wewe.
Yeah.
Sasa kuhusu hizo hela.
Kuhusiana na masuala ya hela, nilikuwa nafikiri kwamba unaweza kuachana nayo au kama utadai tu poa, haina shida. Lakini sina tena hizo hesabu kwa sasa hivi.
Sasa ungeniandaa hivi ghafla hivi sasa unafanyaje sasa?
Yeah, ndio hivyo ishatokea. Kwa hiyo ningeomba tu nishindikize niwahi kufika stendi.
Basi sina lolote la kufanya sasa, basi nikusaidie begi bwana.
Okay.
Yaani wewe mambo yako. Sio kabisa. Mara nyingine tena siku nyingine hivi ukija na taarifa mapema, tunaangalia nini tunapangilia sababu hatutoshi hivi.
Sawa kakangu, ila nitakachokusihi ni kuhusiana na swala ya hela hizi zilizobaki kule mama. Mimi sikuwa naona kabisa uzifuatilie. Ungeziacha tu.
Haya. Sawa, ndaangalia jinsi ya kuwaacha tu wale sababu hata mimi nahofia usalama wangu, anaweza kanifanyia vibaya. Wala usijali kuhusu hiyo.
Sawa, nikipata mwanamke hata huko naweza nikaoa tena, sio lazima tu mpaka nije kuoa huko kijijini.
Basi
Hizo simu sitakuwa mshampa.
Sawa. Nitakuwa nishampa hii kaka, basi. Uende vizuri. Asante sana.
basi wewe ndo kapangia shughuli yako sababu
Sasa bakira nafikiri naona wasema sawa ndugu wangu. Sawa sawa.
tembea vizuri.
Asante.
Barabara. Sawa sawa.
Dorokasi. Dorokasi.
Be.
Njoo.
Abe.
Pesa hiyo hapo, nenda uemee. Mjinga wewe.
Kuna kutoka leo hapa. Mbona nakatisha tamaa sasa? Mpaka saa hizi.
Dorokasi. Dorokasi. Ah. Dorokasi. Mtu. Mke wangu, enza mume wangu. Nina pesa, sasa mimi unaniona. Toka kukishi, toka kukishi. Toka kukishi. Ah. Kaa chini.
Mume wangu, hii nini tena ulioifanya leo? Tumepanga tutoke twende nyumbani. Hii nini tena unafanya saa hizi? Ujue nyumbani wanatusubiri mpaka sasa.
Ah. Kule kwenu hakuna atakayenizuia mimi kunywa pombe, hakuna atakayeniendesha wala hakuna atakayeniongoza. Sawa. Kwanza hatuendi sehemu yoyote, hakuna kwenda, hakuna kwenda, nashasema hakuna kwenda.
Wao wanatuchukuliaje sasa? Tumewaweka watu kule, unaleta tena habari zingine. Na hii pombe ya kila siku ni nini mme wangu? Lakini siku zote hizi ulikuwa unalewa, nikikuuliza unadai kwamba ni mawazo ya baba. Mbona msiba ushapita muda mrefu mme wangu, mbona unajichukulia mazoea yasiyokuwa hata na heshima, yanazidi tu kukuaibisha. Kwa nini unaniaibisha mkeo? Mpaka leo umebadilishwa jina, unakuwa unaitwa Chapombe.
Ah, wewe mwanamke, hivyo unajua nilitoka wapi na hii pombe? Mimi na pombe nilianza na pombe kabla sijakuoa. Mimi sitaki.
Sijakuzoea hivyo mume wangu. Jaribu kubadilika hata kidogo, niheshimishe basi, unazidi kuniaibisha. Siku zote mbona ulikuwa unywi pombe? Toka upate hizo hela zako imekuwa ni pombe pombe. Mi najuta hata wewe kwa kupata hizo pesa. Na mbaya zaidi, juzi unaniletea hadi mwanamke nyumbani na kuuliza hutaki kunielewa.
Nifanyeje mme wangu? Kwa nini unazidi kuniaibisha?
Unachukia mwanamke? Unachukia mwanamke? Atakuwa wa pili, kutakuwa watatu, kutakuwa wanne. Chunga ndani. Weka chumbani. Weka chumbani. Hifadhi. Hakuna kwenda, hakuna vingi. Sitaki maswali. Kwanza ingia, toa nguo.
Maisha gani haya tulikuwa sasa?
Toa nguo, sitaki tena kuona umevaa hivi. Toa nguo weka.
Shemeji yangu, hebu niambie hali ya nyumbani.
Kiukweli shemeji, hali ya nyumbani inatisha. Inatisha sana. Rafiki yako kabadilika, kabadilika kabisa, mpaka najutia kwa haya mabadiliko yake. Shemeji, pesa za rafiki yako zinakuwa ni majuto kwangu. Kila siku kupigwa ni mimi. Ina maana atakuwa ni mume nisilalamike, eh? Anarudi nyumbani saa 6 usiku, saa 8, siku zingine haji kabisa shemeji. Alafu ukimuuliza unaambulia kipigo, hizo pombe ndo usiseme. Shemeji yangu nimechoka. Wewe unajua kote tulikopitia na rafiki yako. Nimeamua kukaa na mume wangu tukae tupange maisha, lakini saizi yeye ndo muda wake kabisa wa kupotosha familia. Shemeji yangu sijui niseme nini. Nimechoka na mimi nina moyo shemeji, naumia, nimechoka, siwezi.
Shemeji, nimekuelewa. Na kwanza pole kwa hizo changamoto, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo huwa lina changamoto nyingi sana. Sawa? Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Na mimi naamini kwamba umekuja kwangu ili nikusaidie. Na Rodrick mimi ni rafiki yangu, huwa ananielewa na pia huwa namuelewa. Kile nitakachojaribu kumwambia atanielewa. Lakini hata mimi pia nimeshindwa kumuelewa Rodrick baada ya kupata hizo pesa. Mimi mwenyewe kuna mambo ambayo simuelewi. Lakini mimi nitakaa naye chini, nitamwambia, nitampa picha, nitamuonyesha kila kitu na atanielewa. Kwa hiyo naomba tu ujaribu kunivumilia, nionane naye, kila kitu kitakuwa sawa. Wala usijali.
Haya shemeji, yaliyonileta ndo hayo yananisibu kwenye familia yangu kwa sasa. Mimi naona niondoke, sije nikachelewa yakawa mengine.
Sawa shemeji, mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Rodri, umechezea nafasi. Umetoa nafasi katika maisha yako, umechezea Rodri. Kutokana na hilo, sina budi kuchukua kilicho changu. Najua utahangaika sana Rodri, na utateseka sana, na utajuta kwa nini imekuwa hivi.
King! King! Ah! King! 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 No! King! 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 Ah! Ah, King!
Karibu.
Asante. Vipi hali?
Mbona kama na furaha sana?
Ah, mwanangu na furaha. Mambo vipi?
Karibu, karibu tukae.
Asante. Vipi hali hapa?
Hali hapa bwana, niseme tu afadhali kidogo.
Ah. Rodrick bwana, mimi nakuona kama vile hujakaa sawa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Na nilivyokuzoea ni tofauti na nilivyokukuta hapa. Sijui kuna nini.
Hapana. Mimi niko afadhali kama jinsi nilivyokuambia, lakini niambie kwa sababu nimekuona umekuja na furaha.
Ah, ni kweli. Rafiki yangu, mimi nimekuja hapa na taarifa moja. Sababu ule mpango tuliosuka nimejitahidi kujikaza na mambo yamekaa sawa. Kwa hiyo niliona bora nije nikujulishe ili kwamba tujue harakati tunaanza kuzipangaje.
Issue gani vile, naomba nikumbushe.
Rodrick, mbona kama umesahau?
Nikumbushe?
Ah, basi ni hivi. Nimepata mchumba. Nimepata mchumba, nimejaribu kufanya kama jinsi ulivyoniambia, mchumba nimempata. Nikaona bora nije nikwambie ili kwamba tujue tunapangaje mpango wa harusi na kama jinsi ulivyoniambia tuende tukatoe hizo pesa kwa na mwanamke. Ndio taarifa nilikuja nayo hiyo.
Oh. Sawa, kwanza hongera sana kwa jitihada zote ulizozifanya.
Asante sana.
Ila rafiki yangu mimi sipendi nikuangushe.
Aha.
Kama umenikuta na huzuni, kweli nina huzuni kabisa. Sipo kwenye hali yangu ya kawaida. Ila tu pesa zote ambazo nilikuwa nazo kwa sasa zilipotea zote toka jana. Jana nimepoteza hela nyingi sana, takriban milioni 6.5 hivi. Hivyo basi, lakini bado nitahakikisha tu kwamba mimi nimetimiza ahadi yangu ambayo nilikuambia kwamba nitakuoea. Ila usijali sana kuhusiana na hilo rafiki yangu. Lazima nitatimiza, najua njia nyingine ya kufanya ili mimi kupata pesa. Usisumbuke sana na sitaki tuonekane waongo huko kwako. Sijui kama hapo utakuwa umenipata.
Rodrick, nakuelewa. Ninakuelewa lakini pole sana kwanza.
Usijali, naomba mwezi mmoja tu niwe nimemaliza kila kitu kuhusiana na wewe.
Sawa? Mimi sijavunjika moyo. Sijavunjika moyo kwa sababu naamini wewe ndo mimi, huwezi ukaniangusha.
Rafiki yangu, pesa nyingi sana zimepotea.
Ila pole sana kwa kupoteza kiasi kikubwa cha pesa kama hicho kwa maisha haya.
Sasa bora ningenunua tandala tu, lakini sikununua chochote cha lazima.
Oh, shemeji.
Naam.
Karibu.
Asante.
Naomba hela nikaeme.
Unasema?
Hela, naenda sokoni.
Shemeji, naona ndo unataka kwenda kutafuta msosi.
Sasa pesa hii hapa. Shika. Fanya mambo yako yote, lakini niletee 500 kwa sababu nina haja ya 500.
Hii ya nini?
Eti?
Toka lini ikawa habari za 2000 naemea kitu gani sokoni? Au kuna mboga za shilingi ngapi?
Mimi nimekupa hiyo kaeme. Sawa? Wewe niletee tu 500 basi. Usiniambie mambo mengine. Leo mimi sina pesa.
He, hivi wewe mwanaume?
2000 nenda uemee, lakini niletee 500 kwa sababu sijajua kesho kama nitapata hela wapi.
Hivi wewe mwanaume unanitafuta nini? Hebu naomba ushike. Shika.
Nini?
Shika, shika. Wewe si mpiganaji sana. Leo utanipiga. Naomba unienezee hela. Naomba unienezee hela memezi. Mimi siwezi nikachukua 2000 wakati kila siku unaenda unarudi.
Ngoja.
Mimi nataka hela memezi.
Ngoja. Kim, tuondoke.
Hapana, sio.
Tuondoke, tuondoke.
Hapana, sio kwa hali hii. Sio kwa hali hii.
Mwachi.
Naomba unisikie.
Kim tuondoke.
Hakuna.
Hapana. Shemeji, hii hapa sio hali na hapa hamjengi kitu chochote kile.
Aondoki mtu.
Sawa?
Shemeji, huyu hapa ni mume wako na wewe ndio mtu wa kwanza ambaye unatakiwa muelewe.
Na leo nimekosa pesa, tuondoke. Ah, mwache, mwache.
Sikiliza, Lodi, sikiliza kwanza, naomba nisikilize.
Naelewa shemeji, naelewa yote.
Mnisikilize.
Mi naelewa, mi ninachokitaka naomba hela.
Shemeji. Kwa mnataka kunikosea na mimi heshima.
Eh? Hakuna.
Naomba unisikilize shemeji yangu, sawa? Wewe ndio mtu wa kwanza ambaye unatakiwa umuelewe. Kama mume wako amepungukiwa, amekosa, kwa nini usimuelewe?
Naomba hiyo hela. Si ni hela yangu?
Hapana, Lodi, Lodi, naomba unisikilize, sawa?
No.
Shemeji, huyu hapa ni mume wako, sawa? Unatakiwa umvumilie na umuelewe kwa hali zozote zile, sawa?
Sio muelewa huyu mwanamke sio muelewa. Na hebu naomba ilete. Twende sasa. Tunaondoka. Sasa ujue utaendea na mimi. Mimi nakupa pesa, unatafuta pesa.
Sawa, twende.
Ehe.
Kila siku ni hayo hayo.
Oh my God. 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 Oh my God.
Erzabarnu. Erzabarnu. Erzabarnu.
Rodi, tulia. Nimekuambia tulia.
Naomba unisamehe. Nimekosea kabisa. Nimeenda kinyume kabisa na maadili yako. Sasa hivi maisha yangu siwezi tena nikasimulia. Nimekuwa maskini wa kutupa. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Wewe ndio msaada wangu mkubwa.
Rodi, niko tayari kukusaidia, ila kwa sharti moja. Sharti lenyewe, naomba maji, damu na nyama.
Devo, mimi sitaweza kiukweli, yani mimi hata huruma. Nimeshatoa kizazi changu. Nimemtoa baba yangu. Sina tena damu, sina tena damu nyingine. Naomba nisaidie, naomba unisaidie. Sitoweza, sitoweza.
Rodi, tofauti na hapo, inatakiwa umbaki dada yako.
Ha? Jamani, hata huruma kidogo jamani, hata huruma kidogo. Ah. Naomba, mimi hata huruma kidogo. Mimi hata huruma kidogo jamani. Jamani, mimi nataka kunisamehe. Mimi nataka kunisamehe kwa Devo. Kazi nyingi nimeshazifanya hapa mimi. Nimefanya kazi nyingi sana. Lakini mnashindwa hata kutoa sauti kunisamehe mimi. Mimi ndugu yenu, mimi ni rafiki yenu. Nimefanya mengi, Jaris. Jaris. Ah. No. Okay. Okay. Mimi sitaweza. Jaris. Jaris. Hapana, hapana, hapana. Okay.
Rodrick, nilikupenda sana ndio maana nimekuleta huku. Lakini sijamwona mjinga kama wewe katika dunia hii. Na endapo utaendelea na hicho unachokifanya, utakosa pesa, utakosa maisha. Hivyo usifikiri kwamba unaweza ukatoka katika hili. Heshimu amri, kafanya ulichoambiwa. Lakini tumia pesa vizuri. Wenzio sisi tuna pesa, tuna magari. Wewe umebadili jina, unakuwa unaitwa Chapombe mtaani kwa sababu ya ujinga wako. Badilika rafiki yangu, la sivyo utakosa hata pesa ya kununua ndala. Katekeleze masharti.
Zabano.
Oh, dada.
Oh, karibu kaka.
Asante za siku nyingi.
Nzuri, karibu.
Unaendeleaje?
Upweke tu kakaangu, karibu.
Pole sana nimekuja.
Karibu, nimefurahi sana kukuona. Lakini kaka, siku nyingi huja kunitembelea kakaangu. Jamani, upweke kakaangu, mbona nilikuwa nimesha kumisi.
Ni kweli?
Kaka, kuna mtu umemwacha, mbona unaangazangaza kila upande, kulikoni?
Dada, njoo kwanza. Wale majirani zako wameenda wapi?
Kaka, mimi sijui alikoenda kaka. Kuna nini? Kaka, utanisamehe sijakupa kiti kakaangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umesema hawapo, si ndio?
Eh, hawapo.
Sasa njoo kwanza, wai wai wai.
Nije?
Wai kwanza, wai wai. Wai wai wai.
Haya, nakuja.
Dada.
Abe.
Njoo.
Kaka, mbona umefunga mlango?
Subiri kwanza.
Kaka, mbona sikuelewi jamani? Kaka, ni
Vyema sana Lodri, safi sana. Kwa hali hii utakuwa rafiki yangu daima. Nitakufanya kuwa shujaa na kuwa mtu mkubwa katika himaya yako.
Elzabarno. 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 Nawahakikishia kwamba nitazitumia sawa sawa. Nitaenda sambamba na masharti yake.
Siwezi nikakubali.
Kweli siwezi nikaishi, bora nijiue tu. Baba, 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 sina thamani ya kuishi duniani, bora tu nijiue. Bora nijiue, siwezi nikaishi. Kakaangu kweli nifanyia haya? Siamini macho yangu. Siwezi nikaishi duniani. Siwezi, siwezi, bora nijiue tu.
Jamani, mimi naondoka ila narudi. Ila nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Mmenisaidia vya kutosha. Na uhakika kwamba tutakuwa pamoja.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi sivielewi na vinanipa wasiwasi mkubwa. Kwa sababu Rodrigue mimi sielewi. Yaani kila Rodrigue ukitoka hapo unahaga unaondoka, lazima mtu afe. Rodrigue, hizi pesa zako ambazo umezipata, yani zinanipa wasiwasi mkubwa. Na inawezekana hizi pesa zako hizi, mimi na wasiwasi ndio zitakuwa zimesababisha kifo cha dada. Kweli Rodrigue mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Alafu kumbuka kuna msemo unaosema kwamba hata abishaye nyumba yake mwenyewe siku zote huambulia upepo. Rodrigue, sasa hivi familia iko wapi? Alafu ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Rodrigue kabisa mimi sikufichi. Kuna baadhi ya mambo Rodrigue nitashindwa kabisa kushirikiana na wewe. Yaani nitashindwa kabisa, hii ni kweli nakwambia, hutanisamehe kwa hilo. Yaani Rodrigue, yaani basi kabisa. Sasa unalia nini? Rodrigue unalia nini? Eh? Unalia nini? Rodrigue. Ndio haya hata ulie yashatokea. Sasa ujiulize kama vile mwanaume mkubwa wa familia, kipi ambacho ulichokifanya kwenye familia yako? Nishakwambia sana ndugu yangu. Ndio hivyo tu. Yaani umeshindwa kuitunza familia vizuri. Matokeo yake sasa hivi uko wapi? Bwana, kila mtu na maisha yake.
Nikashindwa kununua hata ndala hata nguo, nilikuwa naongozwa tu na mawazo yao tu. Jari, namlaumu sana Jari, babangu, namlaumu sana.
Logic. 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 Logic.
Bora vile nimekuona baba, nilikuwa nataka nikwambie kwa ajili ya rafiki yako. Sio kila siku akinywa pombe aje kunitapikia mimi matapishi mabaya.
Yaani mimi ni mtu nimeheshimika sana hapa kijijini, lakini ananitolea chapombe chake, akishakunywa anakuja anazungumza maneno yasiyostahili mbele yangu. Kwa hiyo ukimuona umwambie asizoee kunitukana tukana wala kuniambia niambia ukali ukali nini. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio kamshaurie sana, mpe mashauri kama hayo. Kama ni mke wake ameshampata.
Sawa mama, nashukuru kwa hiyo taarifa, na hilo ni kweli. Wewe ni mama yake mkwe, anatakiwa kuheshimu. Cha msingi mimi nitafanya hivyo, nitamshauri Rodrick atanisikiliza.
Tena ukimuona mwambie kabisa nikome kabisa, siku nyingine siongeze.
Sawa mama, mimi nitajaribu kumshauri.
Haya, ukiwa naye ndio mshauri wako.
Sawa mama, nimeshukuru.
Pesa yangu natafuta peke yangu. Hakuna mtu anakuja anasaidia mimi. Pesa yangu hapa kijijini. Kama ni pesa kijiji natoa kijiji, nalisha watu misiba, kuna pesa yangu. Ndo cha pombe, sema cha pombe, sema cha pombe. Sema cha pombe. Pesa kila mtu anapata kwake. Sema cha pombe. Sema cha pombe nguvu.
Chapombe!
Sema.
Chapombe!
Nani? Mimi ndo cha pombe kidogo kidogo. Cha pombe hapa. Kazi yangu cha pombe. Iba cha pombe, iba cha pombe.
Chapombe! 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 Chapombe!
Sema cha pombe, sema cha pombe. Nakunywa pombe, nakunywa pombe. Mimi cha pombe. Lazima mimi cha pombe. Pombe baba yangu.
Chapombe kadondoka. Chapombe kadondoka.
Nimembaka dada no.
No. Rodrick, umefanya nini wewe?
Haikutosha. Haikutosha no. Pana kiuno kizazi changu mimi mwenyewe nikatoa. Wewe sijui kingu ya mbaya, jari mbaya no. Jari mimi ndo hivi yote ndo chanzo tu jari. Kim. La msingi fanya hivi. Usione mtu ana gari, nyumba, ukataka wewe pia uwe na gari, uwe na nyumba, uwe na suruali nzuri no. Vimeniponza mimi, vimeniponza. Mbona ni ile kazi yangu tu, nilikuwa nafyeka nyasi, nilikuwa nalima, nilikuwa nafyatia tofali mimi. Leo hii mimi nimekuwa mtu wa hivi tu, ila tu nataka mtoto wangu akizaliwa tu mwambie mke wangu amuite sijui Rodrick, lakini aseme Rodrick Chapombe mama. Leo hii nimekwambia hii siri yote hii. Leo hii mwanangu mimi nakufa.
No.
Mimi nakufa. Ukatae ukubali, mimi nakufa.
Maisha gani sasa?
Nakufa, nakufa mwanangu, leo nakufa. Nakufa. Yule! Kimu yule pale Kimu. Kimu naondoka Kimu. Kimu nakufa.
Lodi. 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 Lodi.